Moja kati ya filamu za ukombozi ambazo zimewahi kutokea duniani ni filamu ya Sarafina. Rafiki yangu, mimi kamwe sitachoka kukusimulia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Filamu za ukombozi zipo nyingi sana. Kuna filamu kama Blood Diamond, kuna filamu kama ya Escape from Sobibor, kuna filamu kama ya Sarafina. Sasa leo wacha tuende tukakomae na filamu ya Sarafina, tuweze kumfahamu zaidi mwanamama aliyeweza kuigiza kama mhusika mkuu wa filamu ya Sarafina. Huyu si mwingine, anaitwa Leleti Khumalo. Filamu ya Sarafina ni moja kati ya filamu ama sinema maarufu sana Afrika na dunia nzima, iliyoigizwa mwaka 1992 kwa ushirikiano wa waigizaji kutokea huko nchini Marekani, Hollywood, na wale wa Afrika ya Kusini, iliyokuwa na lengo la kuonesha jinsi gani ambavyo sera ya ubaguzi wa rangi ilivyoweza kushamiri sana huko Afrika ya Kusini, ilivyokuwa ikiendelea na ilivyoweza kuwaathiri watu wa Afrika ya Kusini. Kipindi kile filamu hiyo ililenga zaidi mauaji ya halaiki ya wanafunzi wa huko South Africa, mauaji ya Soweto, wanafunzi waliokuwa wanapinga unyanyasaji wa makaburu, lakini baadaye waliweza kuzurika na kuuawa sana. Leo nimekuletea makala kumhusu Leleti Khumalo maarufu kama Sarafina, ili uweze kumkumbuka na kumfahamu kiuzuri tu wasifu wake, yeye ni nani, alizaliwa wapi na ilikuwaje katika filamu ya Sarafina. Karibu sana. Leleti Khumalo alizaliwa mwaka 1970, ni mwigizaji wa Kizulu wa huko Afrika ya Kusini aliyejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na nafasi yake ya kuongoza kama mhusika mkuu katika filamu ya Sarafina na katika filamu nyingine kama vile Hoteli Rwanda, Yesterday na Invictus. Leleti Khumalo maarufu sana kama Sarafina alizaliwa katika kitongoji kinachofahamika kama KwaMashu, kaskazini mwa Durban, Afrika ya Kusini. Leleti Khumalo alionyesha nia ya kuigiza akiwa na umri mdogo sana. Khumalo alijiunga na kikundi cha vijana cha kuchekesha ambacho kilikuwa kinaitwa Amajika, kundi ambalo liliongozwa na mtu aliyekuwa anafahamika kama Tunokwe. Mwaka 1985 aliweza kujaribu kuimba muziki akiwa na mtayarishaji na mwigizaji maarufu sana wa huko Afrika ya Kusini aliyekuwa anafahamika kama Mbongeni Ngema, ambapo wimbo alioimba ulikuwa na kuweza kuwa wa kimataifa ambao ulijulikana kama Sarafina. Ngema ndiye aliandika sehemu kubwa ya wimbo huo wa Sarafina, na Mbongeni Ngema ndiye mwanaume ambaye baadaye alikuja kumuoa Sarafina. Kufanya kazi pamoja sio kwamba nyie mtakuwa marafiki tu, inawezekana urafiki wenu katika kazi ukatengeneza bond. Hiyo bondi ikakusababisha wewe na mwenza wako mkawa wapenzi. Kama kuna rafiki yako ambaye unafanya naye kazi, mtizame, mwambie my brother, tusichelewe, sisi ni marafiki, tumeshibana, tunajuana kiuzuri zaidi, tunaweza kuoana. Anyway, mwaka 1992 Sarafina alishirikiana sambamba na mwanamama mwigizaji kutokea Marekani anayeitwa Whoopi Goldberg, ambaye ndiye aliyekuwa mwalimu wa kina Sarafina katika somo la historia katika movie ile inayojulikana kama Sarafina. Kwenye movie ya Sarafina, mwanamama huyu alikuwa anafahamika kama Mary Masombuka. Filamu hiyo ilikuwa inafahamika kama Sarafina, filamu iliyouza sana, filamu ambayo ilisambazwa duniani kote na ikawa filamu kubwa zaidi kutolewa barani Afrika. Leleti Khumalo baadaye alichaguliwa kuwania tuzo za Image pamoja na waigizaji wenzake Angela Bassett, Whoopi Goldberg na Janet Jackson, ambapo kwa miaka ilivyozidi kusonga zaidi, Leleti Khumalo ama Sarafina ilipofika mwaka 2015 aliweza kukaribishwa katika visiwa vya Zanzibar. Tanzania ikaweza kumkaribisha kama mgeni rasmi kwenye sherehe maarufu za filamu za Kiafrika, ambapo waandaaji wa sherehe hiyo walikuwa wakiadhimisha miaka 18 ya sherehe hizo zinazojulikana kama Zanzibar Film Festival. Bahati nzuri, kuna baadhi ya filamu ambazo alibarikiwa kuweza kuziigiza na akazifanyia uzuri, akaweza kuzifanyia makubwa sana. Mfano wa filamu hizo ni filamu ya Uzalo iliyotoka mwaka 2015, Winnie Mandela 2011, Invictus ya 2009 aliyecheza kama Mary, Faith Corner ilitoka mwaka 2005 alicheza kama Faith, Hotel Rwanda 2004, Yesterday 2004, Cry The Beloved Country 1995, 1992 filamu ya Sarafina, 1988 Voice of Sarafina. Kitu gani kingine ambacho unakikumbuka kutokea katika filamu ya Sarafina? Je, filamu ya Sarafina ilikukuna kiuzuri zaidi? Uliipendea nini zaidi? Ni nani ulimpenda sana katika filamu ya Sarafina? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kuelimisha. Siku njema iwe nawe. Bye bye.